Moja kati ya vitu ambavyo wananchi wa Libya wanajutia mno ni kuondolewa kwa Rais Muammar Gaddafi ambaye alikuwa nguzo katika maisha ya watu wa Libya pamoja na Afrika kwa ujumla. Kuna mambo mengi wanayopitia mpaka sasa hivi, lakini hawana pa kupeleka malalamiko kutokana walichokitengeneza kimewatokea wao wenyewe. Jambo la kwanza ni utulivu wa kisiasa. Ingawa utawala wa Gaddafi ulikuwa na udhibiti mkubwa na matumizi ya nguvu, baadhi ya watu wanaweza kwa sababu ya kukosekana kwa utulivu wa kisiasa uliotokea baada ya kuondoka kwake. Nchi iliingia katika mgogoro wa kisiasa na vurugu za wenyewe kwa wenyewe ambazo zimesababisha machafuko ya muda mrefu. Uchumi ulioporomoka. Libya na uchumi imara chini ya utawala wa Gaddafi kutokana na rasilimali ya mafuta. Libya ilikuwa na uchumi imara chini ya utawala wa Gaddafi kutokana na rasilimali ya mafuta. Baada ya kifo chake, uchumi wa nchi uliporomoka kutokana na migogoro na kuvurugika kwa sekta muhimu, na hivyo watu wengi wanaweza kujuta kutokana na hali mbaya ya uchumi iliyofuatia. Kuongezeka kwa ugaidi na silaha. Kuporomoka kwa utawala wa Gaddafi kulileta mazingira magumu ambayo yalitumiwa na makundi ya kigaidi na wapiganaji wenye silaha kujipenyeza nchini na kusababisha hali ya usalama kuwa mbaya. Watu wengine wanaweza kujuta kwa kuongezeka kwa vitendo vya kigaidi na vurugu. Jambo la nne ni ukatili baada ya vita. Baada ya kifo cha Gaddafi, kulishuhudiwa visa vingi vya ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa sheria za kitaifa. Watu wengine wanaweza kujuta kwa sababu ya matukio hayo na ukatili na ukiukwaji wa haki za binadamu ulivyotokea. Jambo la tano ni kuenea kwa silaha. Baada ya kifo cha Gaddafi, silaha nyingi zilisambaa katika eneo hili, na hii ilisababisha kuongezeka kwa biashara haramu ya silaha na kuimarisha makundi yenye silaha. Watu wengine wanaweza kujuta kwa matokeo ya muda mrefu ya kuenea kwa silaha nchini. Namba sita ni kupotea kwa mamlaka na heshima ya nchi. Gaddafi alikuwa kiongozi anayejulikana kimataifa na alikuwa na mamlaka na ushawishi. Baada ya kifo chake, Libya ilipoteza mamlaka yake na heshima katika jumuiya za kimataifa. Ninayekujuza haya naitwa Sponsor. Tafadhali naomba usubscribe ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Asante.